Mtazamaji, kutoka hapa katika mtaa wa Mairiva uliopo katika kata Sakina jijini Arusha, naye kuripotia ni mwandishi wa Wananchi naitwa Alphonse Kusaga. Moja ya tukio la ulawiti ambao linaendelea katika eneo hili, kijana wa umri wa miaka 18, yeye inaeleza kwamba anasoma kidato cha tatu katika moja ya shule iliyoko hapa katikati ya mji wa Arusha. Amekuwa na tabia ya kuwalawiti watoto katika eneo hili, lakini anachokifanya anaenda katika moja ya kibanda cha kubani movie, anabani movie zenye maudhui ya picha za ngono na kuangalia na watoto hao kisha kuwafanyia vitendo hivyo. Tumezungumza na kijana mmoja, yeye ana umri wa miaka 15, ameingiliwa mara tatu kwa mujibu wa maelezo yake kwamba amekuwa akienda kwao, lakini akifika eneo hilo anafanyiwa kitendo hicho na kijana huyo mwenye umri wa miaka 18. Lakini tumezungumza pia na wananchi, wameeleza namna ambavyo tukio hili limekuwa likiwahuzunisha, huku wakiomba mamlaka husika ziweze kuchukua hatua mara moja kabla vitendo hivyo havijawa tatizo zaidi katika eneo hilo.
Kasema alirushiwa kitandani akashindwa kusema.
Si aliongea leo, tulimhoji majirani akaongea.
Jamani.
Yeye alikuwa ndo anatoga ila anaenda kwa Kurubaja, anaenda kubana X. Tukawa sasa ndo tukawa tunaangaliaga. Ilikuwepo mimi, Eriki na Saidi. Tukawa tunaangalia. Tukaondoka hapo hivi, siku ya pili ndo akaja, mamake kaondoka kazini na mamangu kaondoka kazini, ndo akaniita. Nikaenda nikamkuta yeye amelala kitandani yeye na mdogo wake. Mdogo wake akachukua simu akawa anaangalia movie. Akaniambia, mimi nikakaa zangu pale kitandani, akawa anaanza kunivuta vuta. Akamwambia mdogo wake atoke nje, ndo akaanza kunikaba
Umeingiliwa mara ngapi?
mara tatu. Ndo akawa anaanza kuninyonga.
Kunyonga.
Sasa mimi sikujua kilichoendelea, ninyonga nikanyamaza, nikawa napiga kelele, mlango alikuwa ameufunga, nikawa napiga kelele, ndo akaanza kunifanyia hicho kitendo. Amenivua nguo, ndo akaanza kunifanyia hicho kitendo.
Na hawa watoto wengine hapa mtaani wameingiliwa kama watoto wangapi?
Sijui
Lakini unaowajua wewe
mimi mwenyewe.
ndio umeingiliwa. Kwa amekuingilia mara ya kwanza amekuingilia ukiwa wapi?
Kwao.
Ulienda kwenye nini?
Aliniambia njoni, aliniomba nimsaidie kufanya usafi, tukawa ndo tunafanya usafi, ndo akaanza kunyonga
Sawa. Na mara ya pili
kwao tena hivyo hivyo.
ulienda kwenye nini kwao? Hiyo mara pili.
Mara pili ndo alikuwa ameniita, ndo mdogo wake ndo akachukua simu akaondoka naye.
Okay. Mara tatu
Kwa Kurubaja ndo alikuwa ananyonga.
Rubaja ni nani?
Jomba mmoja wa studio pale chini.
Kwa hiyo alikuingilia pale kwenye hiyo studio.
Kule nyumbani.
Sasa hivi nini ambacho kinaendelea? Ulivyomwambia mama
Akasema anampeleka polisi, ndo akaenda kwao. Sasa sijui kilichoendelea.
na wewe hakutaka kufuatilia.
Sasa ilikuwa kesi iko kwenye mikono ya mama yangu, sasa mimi ningefanyaje? Mimi sijamfuata kwao, mimi nilikuwa nimeenda kwa bibi. Yeah. Na leo alikuwa ananiambia twende kwa Kurubaja, ndo nikakataa.
Hizo picha za ngono mnaziangalizia wapi?
Kwenye simu.
Ya nani?
Alipewa simu na mama yake.
Kwa hiyo simu ya huyo nani anaitwa?
Eriki.
Simu ya mamake na picha za ex.
Mamake ana simu mbili, moja ndo alimpa yeye, ambayo Eriki ndo alikuwa anatumia.
Kwa hiyo Eriki anamiliki simu.
Sijui lakini kama anao tena sasa hivi.
Hiyo simu huko ndio ameweka picha za ex. Huko kwa Kurubaja mlikuwa mnaenda kubani movie za nini?
Yeye ndo alikuwa anaendaga kubana movie za X.
Movie za Na mnaenda kuziangalizia wapi?
Tulikuwa tunakaga kwenye hao matofali hapo hivi, lakini matofali sasa hivi yamehamishiwa hapo huku pembeni.
Halafu baada ya hapo mnaenda kufanya kwa vitendo sasa.
Ndio hiyo ndo akaanza kunifanyia hicho kitendo.
Kwa hiyo mdogo wako ameingiliwa na huyo huyo na wewe pia. Wewe umejuaje mdogo wako ameingiliwa?
Niliambiwa akina Mariamu walikuwa wanamwangalia. Walikuwa wanamchungulia na inanilia mlango.
Eriki alikataza na mama yangu kuingia kwenye ile geti. Sasa Eriki akimuona baba yake na gari mama ameondoka na mama yake, ndo anamfuata Eriki, anamfuata Fadhili. Akishamfuata wanaenda huku kwa Idi, wakishafanya kazi zao nani Eriki anaenda pale kwenye ile studio ya Kurubaja, wanabana movie afu ndo wanakuja kuangalia huku kwao. Kuna siku niliwakuta hivyo kina Eriki wamejifungia ndani, Mimi na mdogo wake tukawa tumekuja kumuita Garima kwa sababu mama yake Garima alipiga simu bibi akaniambia hivi nije kumuita ili mama yake ampe maelekezo. Tukamkuta Garima na Eriki.
Wanafanya nini?
Kamkuta nani Eriki anamlaiti Garima.
Walikuwa wamevua nguo?
Ndio. Hapo ni ile studio pale chini.
Eh?
Pale kuna ile studio.
Ni studio ya nani?
Na ni Kurubaja.
Fadhili yuko wapi? Kumkazia macho, akaniambia yule pale kwa Bidani. Yuko na nini? Akaniambia ameshavua nguo za shule. Nguo za shule ziko wapi? Zimefichwa kwenye ile choo pale ambayo haijaisha. Nikamwambia wewe, kwa nini unakaa na mtoto wangu kila siku? Wewe mimi sikaagi naye. Nikamwambia ukaagi naye wewe, si nimeambiwa mtoto wangu unamfanya 1 2 3.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka 14. Huyu ana miaka 18 Eriki. Kamwambia Eriki, kwa nini unakaa na mtoto wangu? Oh, mimi siendi shule, mimi sinasubiria matokeo. Nikamwambia hata kama unasubiria matokeo, baada ya kumuona Fadhili amekuja kwenu, kwa nini usije kuniambia mama Fadhili, mbona Fadhili hajaenda shule, yuko kule kwetu kavua nguo za shule? Kwa nini mmenyamaza? Kwa nini mnafurahia kweli wazazi mnaona watoto wengine mnanyamaza kimya? Akanyamaza kimya. Nikasema ngoja nimuite Baba Ebeneza ili nimpeleke wapi shule. Kidogo sijaona, naangalia nyuma, wameruka na huko nyuma kwenye fensi wakakimbia. Kila nikiuliza wanasema oh, yuko kwa huyo wa studio ndo anakokaaga. Nikawaambia nendeni mkamwangalia, akasema mwenye studio akafunga maana umeme hamna, lakini wanakaaga kule nyumbani ambaye ni kule Mto Rajabu. Ndio sasa hivi nikawaambia viongozi waende huko wakamwangalie. Mimi nikasema naomba ushauri, hebu nifanyaje? Nikawa na rafiki yangu ana namba zako wewe. Nikamwambia Mama D, naomba basi nipe nipate ushirikiano, maana hao watoto wenyewe sio huyu baba, ni watoto wangu mimi. Kwa hiyo ananitesa, dada wao amaliza shule nimempeleka kule, na huyu tena haendi shule, unakuwa ni mzigo kwa mtu wa watu. Kwa nini atawafundisha hata hao watoto wadogo? Unaona eh? Nikamwambia sasa atanifundishia hata hao watoto wadogo. Basi nikawa nimeshikwa na hasira, mimi nikaomba sasa msaada kwako, ndio maana mimi nikapiga simu. Unaona eh? Kidogo nikaona kiongozi kweli, diwani akaja, nikampa maelezo. Sasa ina maana ule mtoto mama yake ukimwambia, mume wangu akimwambia, we mama, we Riki, siku nitakukuta na watoto wangu nitakuvunja mguu. Akaenda akamwambia mama yake, mama yake akasema hebu amvunje aone. Ina maana yeye ndo anayemfundisha mtoto afanye tabia mbaya, watoto wengine, wazazi wengine wasisikilizwe.
Huyo Riki anafanya vitendo gani hapa?
Sasa ndo kama hivyo anazuru watoto, kama ameshatembea na mtoto wangu anamwita mtoto wangu mke. Mimi sijui chochote, kaka narudi saa 2 tu naona fununu. Fununu nawaambia jamani, hebu bibi niambieni leo ni nini? Ndo kina bibi akaniambia ameshafanywa 1 2 3. Kwa hiyo ndo maana mtoto wako ameshanogewa aendi shule, anakaa huko kwa huyo kaka.
Mtoto wako ni wa kiume.
Kumfuatilia. Ni wa kiume na yule ni wa kiume.
Nilikuwa namwambia mama, mtoto tunapompata leo mtoto tumchukue tumpeleke polisi, tumpeleke mtoto hospitalini, daktari tuthibitishie kama mtoto tayari ameshaharibiwa na huyu kijana mwingine, na baada ya kutoka hapo tumkamate mtoto wa yule mama. Kwa sababu tukimwacha mtoto wa mama atazidi kuharibu vijana wadogo wadogo. Kama amesema mtoto wa kwanza amemharibu, huyu ni wa pili wa kike tena amemkuta hata amemvua nguo, ukiwa umesikia mwenyewe mama anavyodai. Lakini pia na mama alipomkuta amevua nguo, hamna mtu yote kiongozi yote anamletea, iwe balozi, iwe mwenyekiti, iwe diwani. Kwa hiyo ameona kimekithiri hichi kitendo kwake, hamna msaada, kamkimbilia diwani. Mama tayari ameshakichoka hichi kitendo na mwanae amezoea, kwa sababu anakataa kwenda shule anakimbilia mle. Sababu watoto hawana simu, sema wanapigiana simu. Katoka kaenda pale. Mama kumuuliza kama mdogo wake amemuona akiwa ameingia mle ndani. Kwa hiyo pia na wazazi inabidi tukae karibu na watoto wetu. Wazazi wamewachia watoto mitaani bila kuwakagua watoto wao kwenye mwendo upi. Kwa hiyo kitendo kama hichi kimeniumiza sana. Hakuna mzazi anapendezwa na kitendo kama hiki, mtoto wake kuwa shoga. Lakini na pia na wazazi tena hapa tumewaita wazazi tuwahoji kitendo kilotokea, naona wanakimbia. Kuonekana kuwa kama wanakifanyaje, wanakifurahia hichi kitendo. Kama kuta mama fulani, hao watoto wetu tunaweka wapi? Tuwafanyaje watu wanafanya kitendo hichi? Lakini wazazi hawataki kutoa ushirikiano. Kuonekana wazazi siku nyingi wanaelewa hichi kitendo. Nimuulize mama, wakati kijana anapokuja kwako anamuuliziaje huyu mtoto wako? Anasema hapa uona kijana sema yuko vile demu wangu. Hebu niambie mwandishi wa habari, kama wewe mtoto wako wa kiume, mtu bure anakuja anamwambia eti yuko vile demu wangu, utajisikiaje wewe? Kwa hiyo hata uani hapa wanajua kitendo cha mtoto mama anapofanyia hivi vitu, kwa maana vitu vya kawaida wazazi wengine wanavibariki. Kwa sababu kama anamuona mtoto huyu mama anaitwa demu na wao wananyamaza, wewe unafikiria aje mwandishi wa habari?
Hii ni mbaya kwa sababu ya mama mtaa huu. Mwana huruma basi na watoto wengine. Mtoto mwingine akifanya ile kitendo ni wako amefanyiwa.
Nilipata taarifa baada ya kuwa mtoto wangu alikuwa anatembea naye sana. Sasa nikaambiwa mtoto wako anatembea na Fadhili, hebu muangalie. Nikamwambia Fadhili kuna nini? Maana mimi ni mgeni mtaa huu, sina muda mrefu.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba Fadhili anatumika kinyume na nani? Na huyo kijana, sijui anaitwa nani kijana? Eriki. Baada ya kuambiwa hivyo, nikasema isiwe tabu. Babake mdogo akawa ni fundi, akawa amekuja siku kwangu kunitengenezea nani, kuna chombo changu kilikuwa kimeharibika cha umeme, akawa amekuja ananitengenezea. Nikamwambia aisee, hivyo ni babake na huyu mtoto? Akaniambia ndio. Nikamwambia mnafikiriaje kuhusu mtoto anavyotumika na yaani kijana anakuja anaulizia demu wangu yuko wapi, nyewe mkoje, mnasikiliziaje? Akasema babake itakuwa hajui wala mamake hajui, kwa sababu ingekuwa anajua wangeshachukua hatua. Nikamwambia sawa, kama ni hivyo basi hamna shida, mimi nitamvizia mama siku nikimuona akipata nafasi nitazungumza naye. Leo akawa ametoka akakuta sio ndo amemfuata mtoto wake, lakini sijajua ilikuwaje. Wakati anaongea nikamuita nikamwambia, dada njoo. Hivi wewe kuhusiana na mtoto wako unajisikiaje? Hausikii uchungu? Akasema nasikia uchungu, lakini tulishai kumuuliza akasema kwamba hajai kutumika na kitu hicho. Nikamwambia lakini mbona alimthibitishia bibi kwamba ameshatumika na hilo swala? Ndo kuanza sasa kufuatilia, ndo mpaka hatua hii yenyewe kufika hapa ni kwa sababu sisi wenyewe ndo tumetoa taarifa, lakini mama mtu hakuwa anajua kwa sababu anatoka asubuhi akirudi ni usiku, hana anachokijua kinachoendelea humo.
Ni kwamba nilimuita yule mhusika aliyofanyiwa hivyo vitendo, nikamuuliza ni kweli hiki kitendo ulifanyiwa? Akasema mimi ni kweli, lakini nilikuwa sijui kama atanifanyia hivi. Alinichukua akanirusha kitandani. Alivyonirusha kitandani akanifanyia, nikamwambia kitu nilichomwambia, nikamwambia kama ulifanyiwa, kwa kweli kuanzia leo mimi sikupendi. Sikupendi kabisa, nimechukia kitendo ulichokifanya. Ungepiga kelele, bibi yuko pale. Lakini hajapiga kelele.
Tushaanza sekeseke la kufunga haya maeneo haya ambayo wanabani movie pamoja na hizi game wanaita PS, kwa sababu ndio maeneo ambayo tumebaini kwamba yanasababisha watoto wanaharibika. Kwenye hizo PS watoto badala ya kwenda shule wanafungiwa ndani. Sasa hivi ndo tunabaini tena kwamba hawa wanaobani movie sio movie tena wanabani, wamekuwa pia wakiweka picha chafu za ngono. Watoto wamekuwa wakienda kuchukua na wenyewe yani hata watoto wadogo wanawabania. Sasa kwa taarifa uliokuta hapa ni kwamba wanafungiwa ndani, wanakaa wanaangalia zile picha, baada ya kuangalia wanaanza kutenda wao. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa kata hii itabidi sasa tuanze operation maalum ya kuhakikisha kwamba hivi vibanda, hivi VPS, hizi studio ziwe zinafungwa, kwa sababu kiukweli tunaona hazina maadili. Watoto waangalie TV, vipindi ambavyo vinarushwa kwenye TV ambavyo vimeratibiwa kwa kupitia taasisi mbalimbali za kiserikali ambazo inakizi vigezo ambavyo vinaruhusu pia watoto kuangalia. Lakini huku kwenye vibanda wamekuwa wakirekodi picha mbaya mbaya ambazo zinawasababisha mpaka watoto wameingia katika majanga hayo. Na kwenye kata yangu sasa ndani ya miezi michache miwili, tukio la tatu hili. Sasa bila kuwa wakali kwa matukio kama haya, watoto watazidi kuharibika. Leo umefika eneo hili, umeona idadi ya watoto walivyokuwa wengi hapa. Na taswira halisi ukiwa kama mtu mzima ukiangalia, sio kwamba ni hao watoto wawili watatu. Taswira inaonekana watoto hawa wanakaaga ndani ya nyumba moja kuangalia hizo picha. Kama anaweza kudiriki kukueleza wewe kwamba ilikuwaje, wakaangaliaje na wakafanyaje, yeye alikuwa wapi asione? Ina maana ameona ndo kakuhadisia. Kwa hiyo ina maana na yeye anajua kinachofanywa. Na mtoto kiasili ni mtu wa kuiga vitendo. Kwa hiyo anapoona lazima akaige. Hata asipoiga hapo lazima akaige kwa mtoto mwingine. Kwa hili kitu inaonekana katika eneo hili ni kitu ambacho ni hivyo tu, watoto wanakuwa wasiri wa kutoa taarifa. Na ukitaka kumuoji pako kae naye sana umuoji, lakini mimi na imani hicho kitendo kwa watoto wanaozunguka maeneo haya ni kitendo ambacho kimekuwa chronic. Kama mama anavyokueleza, mtoto huyu ni mara ya pili akiwa anamfanyia mtoto wa pili ndani ya familia yake. Wa kwanza alifanikiwa kumkuta mtoto wa kwanza akiwa amemvua nguo, anataka kumfanyia wa kike. Leo amebadilika, ameenda kwa mtoto wa kiume anamfanyia na amemgeuza sasa mpaka anamuita mke wangu. Just imagine, mtoto wa miaka 15 16 anamuita mtoto wa miaka 11 mke wangu, na ni mwanaume mwenzake. Kwa hivyo vitendo tutajitahidi sana kama kata tuhakikishe tunashirikiana na uongozi na wananchi, wao wanatoa taarifa, kwa sababu pia wananchi wamekuwa wakificha matukio haya, na wanapoficha wanasahau kwamba leo ni kwake, kesho kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Unapoona kitendo kama hichi kinafanyika, toa taarifa. Kuna balozi, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna ofisi ya kata, toeni taarifa ili tuweze kukemea vitendo hivi. Tunazalisha kizazi cha ajabu mno, ndugu mtangazaji. Leo ni kwa huyo, kesho ni kwa mwingine.
Hata huyo mtoto anayefanya hivi, iko siku naye atataka kufanywa, kwa sababu bado ni mdogo, miaka 17, 16, bado ni rika hilo hilo. Kwa hiyo tusipowakemea haya, yatazidi kukua na atazidi kuendelea, na tutazalisha kizazi cha ajabu ambacho hatukuwa kukitegemea, ambacho ni kizazi cha kusaga meno. Wazazi watakuwa wakilia kila itopo leo ni machozi kwa wazazi, watakuwa wanalia. Haipendezi unamlea mtoto wako wa kiume katika maadili, anafikisha miaka 7, 8, 9, unaanza kuona mtoto amekengeuka, anaongea kama mwanamke, anafanya vitendo vya ajabu. Kiukweli vinauma. Wazazi tushirikiane na uongozi kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya mtaa mpaka kata, tuibue matukio haya ili basi watoto hawa waweze kuchukuliwa sheria, na ndio maana kukawepo na magereza za watoto kwa ajili ya kudhibiti watoto ambao wamekuwa na vitendo viovu. Kwa hiyo tuhakikishe tunaibua haya matatizo ili basi wale ambao wanasababisha matatizo haya waende kwenye vyombo vya mikono ya sheria waweze kuchukuliwa sheria. Tutokomeze hili janga katika maeneo mengi mengi, tena maeneo especially haya maeneo squatted, matejo haya maeneo ambayo kuna mchanganyiko. Unakuta mzazi analala na mtoto wa kiume au wa kike ndani ya chumba kimoja. Mtoto ameshakuwa mkubwa, ana miaka zaidi ya 10 na tayari ameshajua vitendo mbalimbali. Mzazi anakuja na mwanaume au mwanamke anakuja na mwanaume ndani ya chumba ambacho mtoto yupo, wanafanya vitendo vya ajabu, mtoto akiwa anashuhudia. Kwa hiyo pia hiyo imesababisha kukengeuka kwa maadili, kwa sababu hata tukio hili unaloliona, mtoto yule kwa kufuatilia anaishi na mama yake ndani ya chumba kimoja, na yule mama kwa taarifa za awali tulizopata kwa majirani amekuwa akija na baadhi ya wanaume na kuingia nao pale. Kwa hiyo ina maana hata mtoto amekuwa akiiga matendo hayo. Kwa hiyo jamii jirekebishe sana. Mtoto anapofika umri fulani wa kutambua mema na mabaya, jitahidi umtenge ili akae pembeni, ili asiweze kujifunza vitendo ambavyo wanafanya watu wazima.